Tunapiga interview leo na producer Yogo, moja kati ya producer ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. In case you don't know, huyu ndio producer ambaye ametengeneza mikwaju yote 16 kwenye albamu ya Alikiba Only One King. Na kama nani leo mzee?
Naenda kama Yogo Beats kwenye line ya simu nazungumza nikitokea East Africa.
Congratulations mzee, mikwaju yote 16 ya moto. Experience ilikuwaje kufanya kazi na Alikiba kwenye ngoma zote 16 hasa kwenye album?
Unajua album sio nyimbo. Album ni project ambayo inakulazimu utumie akili, utumie busara na hekima yako kuifanya, kwa sababu kuziweza kuzitengeneza nyimbo 16 si kwamba ni nyimbo 16 tu, kwamba zilitengenezwa kwanza mpaka kufika 16, ni nyimbo ambazo zinakaa zaidi ya 16 mara tatu. Sio, unanielewa, ambazo zimekusanywa zikapatikana hizo 16. Kwa hiyo kutengeneza hizo nyimbo zote na binadamu ambao hamja kukaa sehemu moja, hamja kuzaliwa tumbo moja, hamja kuishi nyumba moja, hamna experience yote ya utotoni, labda mcheza pamoja, ni kitu kikubwa sana. Unajua kuna vingi vilitokea hapo, kuna ubishani, ugomvi mingi tu yani. Kwa hiyo ni experience tu yani ya kunijenga kiakili, kujua nini natakiwa nifanye next time nikitaka hivi mimi kuandaa albamu ya msanii mwingine nifanye nini, nijifunze nini, nianze nini. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama pilot ya kujifunza nini natakiwa nifanye as Yogo Beats. Yeah.
Project ile ilitumia kama muda gani mpaka mmemalizana?
Ni mwaka mzima. Yes.
Siku ya uzinduzi wake wakati tunatoa speech ile akasema huyu jamaa Alikiba ni mbishi sana. Hem, share nasi ubishi wa Alikiba uko wapi hasa mpaka ukatoa lile lako la moyoni kuhusiana na ubishi wake?
Unajua vitu vya studio ni vitu vya studio, vitu vya nje ni vitu vya nje. Ubishi wa studio ni mwingi tu, kazi kila mtu anataka, naweza kila mtu anaweza kaa na wazo na kila mtu akaa yuko anaona yuko perfect kwenye upande wake. Kumtoa mtu mwingine ambaye anajiona yuko perfect kumweka ambako jobs ajione kuwa hayuko perfect ni kazi pia, ni kipaji kingine hicho. Kwa hiyo ni sehemu ambayo muda mwingi mimi na Alikiba huwa tunakinzana hapo tu.
Alikuwa anakukwaza?
Mimi mwenyewe nilikuwa namkwaza. Kwa hiyo tulikuwa tunakwazana.
Issue za malipo ya project nzima album imekuwaje? Mna share album kufanya vizuri au mkwanjako alikulipa kabisa wakati umemaliza tu kufanya album akakulipa pesa yako?
Hayo ni makubaliano yangu ya kwangu mimi na Alikiba ambao hautakiwi watu kuyajua.
Watu wanaweza akasema sasa hivi labda Yogo ukaribu wake na Alikiba ameshajigawa tayari. Maana kuna hizo sasa hivi kwenye muziki bwana, yule sasa hivi anatumika sana na Kings Music, labda ndio producer yake moja kwa moja tu. Kama unatoaje hofu au unaambia nini?
Mlango uko wazi. Kwa hiyo ni muda tu ambao mtu yote anaruhusiwa kuja kufanya kazi. Mimi nifanya kazi na kina Ali, na naweza nikafanya kazi na mtu yoyote kwa sababu mimi sina mkataba wote labda na Kings ambao unanizuia kufanya kazi na watu wengine. Sio, unanielewa? Mimi ni taasisi binafsi ambayo ina ofisi yangu, ina eneo langu la kazi, ina kampuni yangu ambayo inafanya kazi. Kwa hiyo niko huru, naweza nikafanya kazi na mtu yoyote yule, yoyote yule. Sijawekewa kipingamizi chochote cha kufanya kazi na msanii yoyote. Kwa hiyo uwanja uko wazi.
Na haihusiani na lolote kati ya kazi atakayofanya Yogo Beats na msanii nje ya Kings Music.
Haihusiani. Haihusiani kabisa.
Kwa msanii ambaye atakayofanya kazi labda na Yogo, makubaliano ya pesa huwa yanakuwa vipi?
Mimi huwa si mkubaliani na pesa kwa sababu mimi ni mbovu kwenye swala la pesa na sijui pesa. Ila kuna watu ambao wapo kwenye eneo langu la kazi wanaifahamu pesa na wanajua jinsi gani ya hao pesa yako utakayoileta ilete wazo, ilete faida ya kile ambacho ulikuwa unategemea kukipata kutoka kwangu. Kwa watu wa pesa wapo. Kwa hiyo ukitaka kujua watu wa pesa, nenda kwenye bio yangu ya Instagram pale, tafuta, utawaona watu wa pesa wako pale. Yeah.
Kuna msanii mmoja wa kike anaitwa Lia alitoa madai kwamba kuna ngoma ambayo ipo kwenye album ya Alikiba, anadai kuna vitu vimechukuliwa kutoka kwenye ngoma yake. Wewe pia ni producer, una lipi nalo la kuzungumza kuhusiana na hiyo?
Mimi ni producer, nimeproduce beat na kurekodi wimbo. Ndio kazi yako. Hiyo ni kazi, hilo ni swali la mwandishi, anaweza kulijibu mwandishi akalijibu vizuri au Alikiba mwenyewe.
Beat, kwenye upande wa beat vimelalamika pia hadi beat.
Hapo utakuwa na matatizo mengine. Ikasikilizwa tu ile beat vizuri.
Wewe ile ngoma yake ulipata bahati ya kuisikia?
Nimesikia.
Una share comment gani sana?
Wimbo mzuri.
Wimbo mzuri. Idea za beat kama anavyolalamika yeye mwenyewe.
Mimi naweza kana nilishapiga beat kabla wao kuja na wimbo. Si unanielewa? Msanii anaweza kama penda beat yangu akaimba wimbo wake ambao unaweza ukafiti kwenye beat yangu ikakaa sawa. So tatizo langu hilo. Yes.
So kama inatia doa kidogo hivi kwa kazi ambayo mmefanya, inafanya vizuri, iko trending YouTube, malalamiko yanakuwa mengi na kunakuwa matukio mengi sana baada ya albamu Alikiba kutoka yanatokea sasa hivi mitandaoni.
Hapo hakuna doa, kwa sababu hajadhulumiwa mtu, na mtu unapoona umedhulumiwa kuna sehemu stahiki ambazo unaweza kwenda ndo kupata stahiki zako. Si hivi bro, kwa akili zako timamu kabisa wewe kabisa, Alikiba aende kuiba wimbo wa msanii mdogo kweli bro?
Nikasema
16 zote, yani kwa nini tusingesema hata hiyo, kwa sababu hiyo umeiba, hebu itoe kweli? Kwani uko una shida gani kuweka nyimbo 15? Yaani paka aibe wimbo wa msanii mdogo hivyo? Ah bro. Hiyo ni roho mbaya sana. Hiyo ambayo najua hali haiwezi kuwa nayo bro.
Ali,
Hawezi kuwa nayo.
lakini nimejaribu kuwasiliana na yule binti na manager yake, nani, producer Mesen Selekta naye.
Hilo sio swali langu. Hilo ni swali la kumuuliza Alikiba. Kuuliza management wa Alikiba. I'm not a part of management of Alikiba. Naweza nikakujibu hapa, nikamjibia Aidan au nikamjibia Alikiba, afu ikaleta tatizo mimi na Alikiba. Kwa hiyo why nitengeneze tatizo na Alikiba? Wakati hili swali ukimuuliza atakujibu vizuri.
Maproducer sasa hivi ndo wanahusika kwa asilimia kubwa kushawishi muziki wa mapiano kupigwa Bongo. Yaani msanii akienda studio, tupite humu sasa hivi ndo kuna trend zaidi. Hizi story ni za kweli?
Kwa sababu sijawahi kufanya hivyo, kwa hiyo siwezi kusema ni za ukweli. Labda inawezekana kwa producer anafanya hivyo, inawezekana ikawa kwake ikawa la ukweli.
Unaizungumzaje lakini trending ya muziki wa mapiano Bongo?
Sio muziki mbaya. Utakuja na utakwenda. Silikuwa kuna trap hapa. Kwa kuna mazuku, kuna ma R&B, kuna marumba. Yako wapi sasa hivi? Ni upepo tu. Hauangushi matawi, utatulia tu.
Roma Mkatoliki kwenye peji yake ya Twitter anasema kuanzia Disemba 31 ndio itakuwa mwisho. Anaona kwake yeye mwisho mapiano iwe mwisho Bongo kuchezwa, bora tuwekeze kwenye mziki wa singeli. Kama producer naye pia kauli yake unaifafanua vipi?
Hayo ni mawazo yake, kwa hiyo sitaki kuyapinga.
Wewe sasa kama mtayarishaji wa muziki,
Hainizuii mimi kupata ugali wangu. Kwa hiyo kama ugali wangu utakuja, mimi ni producer, nitaandaa chochote kile. Kwa hiyo kila mteja atakayekuja mezani mimi naandaa chochote. Kwa hiyo sijajifunga, yani sio kwamba eti ikija singeli nitashindwa kupiga singeli. Ah no, nishafanya mpaka singeli ziko huko. Zipo tayari. Na zingine zimeshatoka. Kwa hiyo sio jambo gumu sana kwangu.
Tuambie producer Yogo project zake, plani zake za mwaka 2022, maana tunaelekea kufunga huu mwaka, ziko vipi mpaka sasa hivi?
Plani zangu za mwaka 2022 ni kuachia mawe, kupiga mawe, ndio kilichobaki.
Ndio kilichobaki.
Hakuna kitu kingine hapo, kwa sababu ningekuwa nacheza movie ningesema mimi nacheza movie. Ningekuwa labda nacheza mpira ningesema mimi nacheza mpira. Jamani, mimi ni mtayarishaji wa muziki wa Kitanzania na kazi yangu ni kudunda biti basi.
Madude.
Dungu.